Siku nyingine tena kama ilivyo ada kwenye harakati za kutimiza wajibu wa kukupasha habari saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swag Saidi, ndo sauti ambayo unakuwa unasikiliza hapa, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Kama upo Kenya, Rwanda, Burundi, United States of America, au upo South Africa wanakotoka Masandawana, au upo Cairo Misri pale wanapotoka National Ahly, au upo wapi? Kongo wanapotoka TP Mazembe. Bana, ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya mechi yao dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana, ambao kwa hivi sasa wamekwisha kutia timu Tanzania wakisubiri muda uweze kufika ili muda day ya Young Africans pia iweze kufanya kazi yake, ama approach yao ile ya Masandawana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi inafanya kazi. Unajua hapa bwana ni game ya Afrika Mashariki na ni game ya Afrika Kusini, ukanda wa SADC. Hapo tunakuwa tunakutana wote Tanzania na South Africa. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anajiuliza ni nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi kwenye game hiyo, na hicho ndo kitu ambacho kinafanya hii game izidi kufuatiliwa na watu wengi sana barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Mfano mzuri, nimeona mashabiki wa Arsenal kutokea pale Rwanda ambao wamekuja Tanzania kwa ajili ya shughuli yao ya mashabiki wa Arsenal Afrika Mashariki, na wao pia wamekuja kusema kwamba wanakuja kuisupport Young Africans. Kwa hiyo Yanga wameshapata tayari mashabiki kutokea pale Rwanda. Mashabiki wa Arsenal na mashabiki wa Yanga hawa sasa itakuwa. Unaona bwana. Sasa kuelekea mtanange huo, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutokea ndani ya Young Africans Ali Kamwe ameweka wazi kwamba mpaka hivi sasa wachezaji wako vizuri na hata wale ambao walikuwa na majeraha hivi sasa wana uhakika kwamba zipo asilimia 50 kwa 50 za wao kucheza, kwa maana ya Khalid Aucho, yao Pacome Zouzoua, ukiangalia pia Zawadi Mauya na wachezaji wengineo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ripoti kamili nitakupatia hapa hapa kupitia Umela Media majira ya jioni, usikae mbali, kwamba ni wachezaji gani ambao wanakwenda kuikosa game hiyo ambao Young Africans wanakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika Kusini. Lakini vile vile kocha Master Gamondi naye pia anaendelea na maandalizi kuweka kikosi sawa ili kuhakikisha kwamba mechi hiyo anakwenda kuibuka na ushindi. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuja kuwapa Young Africans alert kwamba Mamelodi Sundowns wapo serious na game hii ni kipindi wamewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Dar es Salaam. Kocha wao hakutaka kabisa kuzungumza na waandishi wa habari na wala hakutaka kiongozi yeyote wa Mamelodi Sundowns wala mchezaji yeyote wa Mamelodi Sundowns kuzungumza na waandishi wa habari ambao tulikuwepo kwenye eneo hilo kipindi wanawasili. Sasa hiyo inatuma salamu kwamba inawezekana aliona mbinu zake zinaweza kuvuja, ama inawezekana pia wachezaji wao wakaweza kusomwa kirahisi zaidi, kwa sababu kuna watu ambao ni wataalamu sana wa saikolojia. Anaweza kumuona tu mtu anavyozungumza akajua kwamba huyu ana hofu au huyu amedhamiria kitu gani. Kwa mwisho wa siku ametaka tu mambo ya ufundi ndio aje azungumze uwanjani. Sasa Young Africans wenyewe wanakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns, kipindi ambacho na wao wakiwa kwenye ubora mkubwa sana. Ni moja kati ya timu ambazo kwa hivi sasa barani Afrika zinazungumzwa sana. Na nikwambie tu kwamba kama Young Africans ingekuwa haitoki Tanzania hapa ambapo kuna ushabiki wa Simba na Yanga, niamini mimi kwamba Young Africans ingekuwa inazungumzwa kwa ukubwa mkubwa mno na Watanzania wenyewe. Lakini mwisho wa siku ukiangalia hivi sasa ambao wanajaribu kuiamini Young Africans ni mashabiki wa Yanga wenyewe na viongozi. Lakini ukija upande mwingine, upande wa wachambuzi wa soka, asilimia kubwa pia hawaipi nafasi kabisa Young Africans kuibuka mshindi mbele ya Mamelodi Sundowns, kitu ambacho kwa mimi naona ni kama ni kuwadogosha Young Africans bila kushusha thamani ya Mamelodi Sundowns.
Niseme tu kwamba Young Africans nao wana kikosi bora. Kumbuka hawa msimu uliopita ndo walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hawa ndio ambao ilikuwa imepita miaka 20, zaidi ya 20 hawajafika kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini wamevuka lengo, wamekuja mpaka robo finali na hivi sasa wanaitafuta nusu finali. Wanao wachezaji wenye experience kubwa na michuano ya kimataifa, wanao wachezaji ambao wametoka kucheza pia AFCON pale Ivory Coast, unaona, na wanao wachezaji ambao ni tegemeo kwenye timu zao za taifa. Sasa huwezi kuichukulia poa club kama hiyo bwana. Mwisho wa siku ni kwamba mpira uheshimiwe tu. Mimi naamini ambaye ataamka vizuri, ambaye ataingia na game approach nzuri, ndio ambaye ataibuka na ushindi. Mamelodi Sundowns hawa wanazo historia kubwa sana barani Afrika. Mwaka 2016 walifika kwenye nusu, of course walikuwa ni mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika 2016, manake iliwawezesha kushiriki pia michuano ya klabu bingwa duniani, unaona. Lakini vile vile hawa wamewahi kufika nusu fainali mara kadhaa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hivi sasa wanakuja pia wakiwa wanataka kuweka rekodi ya kuchukua ubingwa barani Afrika. Kwa hiyo haiendi kuwa game easy, haiendi kuwa game rahisi, lakini hakuna mtu ambaye anabidi kumdharau mwenzake, unaona. Kumbuka pia Young Africans hii ndo ambayo ilimshangaza Mwarabu pia msimu huu. CR Belouizdad anachukua bao 4 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Wanamuondoa kibabe kabisa. Mwarabu hakuamini alichokuwa anakiona kwenye macho yake. Kwa hiyo mwisho wa siku vile vile ni kwamba Yanga wasichukuliwe poa kabisa. One among of the best game ambayo inakwenda kushuhudiwa hivi sasa ni kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns. Na nikwambie tu kwamba kwa mimi utafiti ambao nimeufanya nimegundua kwamba game ya Young Africans na Mamelodi Sundowns inafuatiliwa sana, ikifuatiwa na game ya Simba na National Ahly. Halafu ndo zinakuja hizo game nyingine kama TP Mazembe hizo wanazo kwenda kucheza huko akina Petro de Luanda, unaona bwana, ndo ambao wanakuwa vile vile wanakuwa wanafuatiliwa. Lakini Tanzania kwa hivi sasa ipo kwenye macho ya watu wengi sana barani Afrika, na hii ni kutokana pia na surprise ambayo imetokea msimu huu kwa Tanzania kuwa taifa pekee lenye timu mbili, club mbili kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, utaratibu ambao ulizoeleka kwenye mataifa ya kaskazini, lakini mwaka huu si Tunisia, si Algeria, si Misri wala si Morocco ambayo ina club mbili kwenye level ya robo finali ya michezo ya klabu bingwa barani Afrika, isipokuwa Tanzania pekee. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba timu za Tanzania, Simba, Young Africans pia zisichukuliwe poa, zinaweza kufanya kitu japokuwa zinakwenda kukutana na miamba wa soka barani Afrika, lakini mwisho siku mpira sio maneno, mpira ni dakika 90 ndo ambazo zinakuwa zinazungumza. Shusha comment hapo, nani ambao unamuona anakwenda kuibuka na ushindi kati ya Young Africans na Mamelodi Sundowns? Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu pindi tu tunapokuwa tumeziweka.